Kushoto akampeleka kulia, Mungu akamtoa kulia akamrudisha kushoto. Na haya majibu ya Mungu na Nuhu yalikwenda mpaka Mungu akamwambia fala takumi na jahilina, utakuwa mjinga wewe Nuhu. Mtoto wa hivi unamhesabu katika ukoo. Nabii Nuhu alipoambiwa hivi na Mwenyezi Mungu alilia miaka 300 mfululizo. Miaka 300. Sasa mtoto ili awe ni wa familia, kwanza ni yule ambaye anaswali swala zote tano ndani ya wakati. Kwa hiyo Bwana Kisaro na wenzake kutoka hapo wafanye kikao, watuambie, wajiulize, wanaswali swala zote tano?
Sisi kuswali wazazi wakiambia Mungu
Kama hawaswali swala zote tano, Mama Ashura ina maana alishapoteza, kapoteza. Ana watoto wa kuonyesha kizazi, lakini watoto wa familia hana.
yeye mwenyewe ana watoto wasali yeye tu. Mambo mwacheni Mungu nyinyi,
Wanaswali swala zote tano?
mmeshaingia na mkarudi,
Sijui naeleweka eh?
Ndio.
Mungu anasema bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua, watajijua wenyewe. Kwa hiyo kama Mama Ashura amepoteza, kama haswali swala tano
mnaenda kubanduana huko, mmezaa ovyo, hicho mtoto sio
ndio mtoto wa thamani ni ambaye ni muqimu swala, anasimamisha swala. Na ndio hata Nabii Ibrahimu akiomba dua aliomba watoto wake wawe ni wenye kusimamisha swala, kwa sababu watoto kusimamisha swala hawa ndio watoto familia. Kwa hiyo kama humu ndani hawaswali, familia ya Mzee Katumba haipo, hana familia, ana kizazi kuonyesha naye alipewa baraka ya kuwa na kizazi. Pili, mtoto yule wa kulia yule anaingia kwenye daraja ya thamani. Mtoto mwenye thamani ni mtoto gani? Ni mtoto ambaye amejitenga mbali na maasi, amejitenga mbali na maasi, sio mzinzi, sio mlevi, sio mwizi, hatembei uchi. Je, watoto wa Mzee Katumba hawatembei uchi? Wakiwa wanatembea uchi, ina maana katika thamani hawamo, hawana thamani. Kwa sababu sijui kama ni binadamu anatembea uchi akawa na thamani. Yupo huyo binadamu anatembea uchi anaitwa nani?
tumunjwanga.
Mwehu tu. Wanavaa stara. Sijui naeleweka? Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu mtu ambaye ametokea katika madhambi, Mungu anamtambua. Mungu hana habari na wewe. Kwa hiyo kama watoto hawa wa Mama Ashura hawavai stara ndani ya nyumba hii na nje wanatembea hawajavaa stara, hawajaingia kwenye thamani, wanakuwa ni watoto wa idadi wa kuhesabika, na wanne na watano, unawahesabu lakini hawana thamani. Lakini mwisho ni mtoto zaka. Mtoto zaka, sifa ya kwanza ni awe anajua kusoma Qur'ani. Je, wanajua kusoma Qur'ani? Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kifua ambacho hakihifadhi Qur'ani ni sawa sawa na nyumba iliyofanyaje? Ni nyumba gofu. Sasa kama kifua ambacho hakijahifadhi Qur'ani ni nyumba gofu, ukiwa hujui kusoma Qur'ani unakuwaje? Kama hujahifadhi ni gofu, kama hujui kusoma ukoje? Kwa hiyo Bwana Katumba humu mwanze kuulizana, bana tunajua kusoma Qur'ani hapa. Mwanze sasa hivi hamjachelewa. Kwa sababu Abu Huraira alianza madrasa zaidi ya miaka 42. Ndio alianza. Na kafa mtu mzima 80 na, lakini ndio sahaba ambaye alizidiwa hadithi na Ibn Umar kwa sababu yeye alikuwa anaandika. Sasa tukutana kwenye misiba kama hiyo tunaambiana siondoke tukula ubwabwa. Inawezekana Mama Ashura humu ndani ameacha watoto ambao ni kizazi na sio nasabu, hana nasabu, ilishakatika. Kwa sababu mtoto ambaye ni nasabu anatakiwa aswali swala tano, anaposwali kila anaposwali mzazi anapata, hapati, anapata. Sasa hawa kama hawampatishi mzazi wako, sio nasabu yake. Allahumma salli. Usiposwali unamnyima mzazi wako thawabu. Kwa hiyo hawa tumekaa hapa tunamwambia huyu mzazi, Lakini baadaye watamwambia Mwenyezi Mungu, ya kazi gani kumpelekea baba yangu na mama yangu bana, haiwezekani bana.
Mashehe
Waanze kuswali, ambao walikuwa waswali waanze kuswali ili waingie katika upande wa kuwa ni nasabu.
msije mnapatana, naomba ondoeni koleo.
Lakini pia waingie kwenye thamani. Kama kuna watu waanzishi kati yao waanze kuambia jamani, hii inatuharibia thamani kwa wazazi. Kama kuna ambao hawavai stara waambiane, jamani, tukivaa uchi tunakuwa ni wehu. Kwa wazazi wetu watakuwa wameacha watu wehu. Ukisema uchi sijui inafahamika eh? Uislamu una mavazi ya Kiislamu ambayo yanajulikana, si ndio?
Ndio.
Lazima yavaliwe. Lakini pia kuna mtoto ambaye ni zaka, huo unasoma Qur'an.
Mashehe, naomba muondoke shehe.
Mtoto ambaye alimahiri anajua kusoma Qur'an.